Man minna la yatamanna hayatan sa'idatan, ni nani miongoni mwetu Waislamu ambaye hatamani kuwa na maisha mazuri, hatamani kuwa na maisha ya furaha? Man minna la yatmahu fi baitin tayyibin, ni nani miongoni mwetu ambaye hatamani kuishi katika nyumba ya kifahari, hatamani kuishi katika nyumba iliyokuwa nzuri, nyumba ambayo ina kila kitu ndani yake. Leo anabadilisha gari hili, kesho anabadilisha gari lile. Ni nyumba ambayo kwa ufupi imekamilika. Ni nani ambaye hayatamani maisha ya aina haya? Waman minna la yuwariduhu al-amalu fi takwini usratin mutarabitatin, na ni nani miongoni mwetu ambaye hana matarajio ya kutengeneza familia ambayo iliyoshikamana, familia ambayo iliyokuwa na umoja, yasuduha al-ihtirami wa yaghmuruha at-taawunu, familia ambayo imegubikwa ama imezungukwa na kila aina ya heshima, familia ambayo inatoa misaada mbalimbali, watafshu lmahabbatu, na familia ambayo inaeneza na kuyatangaza mapenzi na kuyasambaza mapenzi katika jamii. Inna kulla wahidin minna, hakika kila mmoja miongoni mwetu sisi Waislamu, yatamanna an yajida tumaninata fi baitihi, anatamani apate utulivu na amani katika nyumba yake. Wayuhibbu saadata fi usratihi, na anapenda maisha ya furaha katika familia yake. Wayantadhiru alyawma alladhi la tujadu almashakilu dakhila baitihi wa usratihi, na anaisubiria siku ambayo hakutokuwa na matatizo, hakutokuwa na mizozo, hakutokuwa na shaghala baghala ndani ya nyumba yake na ndani ya familia yake. Inna waqi'a nnasi alyawma khilafa dhalik, hakika yanayotokea kwa watu katika zama zetu za leo ni kinyume na hayo ninayoyazungumza mimi. Illa ma nadara, isipokuwa familia chache ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziongoza katika dunia hii, wakabahatika kupata utulivu, wakabahatika kupata upendo, wakabahatika kusaidiana, wakabahatika kuisambaza amani na mapenzi ndani ya familia yao. Innal buyuta tauju bil mashakili baina arrajuli wa zawjatihi, hakika nyumba za wanadamu katika zama zetu za leo zinachemka na kufurika kila aina ya matatizo baina ya mume na baina ya mke. Leo maal asafi shadid, unaweza kumkuta mwanamke anakwambia, imamu, mimi navumilia ndani ya nyumba yangu, kuvumilia kwangu ni kwa sababu ya watoto wangu. Lau nitajaribu kuomba talaka kwa huyu mume wangu kwa haya matatizo na hii misukosuko na hizi shida ninazozipitia, basi huenda watoto wangu wakakosa haki za msingi. Leo nimeamua kuvumilia matatizo yote haya ni kwa sababu watoto wangu wasome, ni kwa sababu watoto wangu waangaliwe vizuri na baba yao, hata kama mimi na baba yao hatuelewani. Haya ndiyo majumba ambayo tupo nayo katika jamii katika zama zetu za leo.